Ndiyo, tunaendelea na somo letu la Kiingereza na ubaoni tukiwa na topiki inayosema prepositions au viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 30. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi nikualike tu uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaojifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kugonga ile alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, yani kupata video zote pindi zinapofika hewani. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikuchukue moja kwa moja katika yaliyomo katika somo letu hili la leo. Yaliyomo, yani table of contents. Tunaposema yaliyomo ni mambo yale ambayo yanafundishwa ndani ya somo au ni mambo yale ambayo yameandikwa katika kitabu fulani. Naam, katika somo letu la leo yaliyomo ni kama ifuatavyo. Namba 1, tired of, choka. Tired of, choka. Namba 2, translate into, tafsiri. Translate into, tafsiri. Naam, viunganishi hivi vikubwa viwili ndivyo ambavyo tunakwenda kuvijadili au ndivyo ambavyo vinakwenda kujaza somo letu hili la leo. Ninakukumbusha tu kwamba bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, ukimaliza na alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, yani kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa ni mmojawapo wa wanadarasa au wanafunzi wengi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja ngoja nikupeleke darasani. Tired of, choka. Tired of, choka. Naam, tunaposema choka ni ile hali ya mtu kutaka kupumzika au kujisikia kupumzika, na mara nyingi huwa inakuwa ni baada ya kuwa amefanya kazi kwa muda mrefu au amefanya kazi ngumu na mwili kufikia mahali pa kutokuwa na hali ya kuweza au kutaka kuendelea. Pia huwa unaambatana na hali ya akili kufanya kazi kwa namna ile ambayo si sawa, ikiwa inadai kwamba inataka kupumzika. Huko ndio tunaita kuchoka au choka, ndiyo ambayo tunasema kwa Kiingereza kupitia kiunganishi hiki ni tired of, choka. Lakini si hivyo tu, kuna kuchoka kwa namna nyingine, kwamba unaweza ukawa umechoshwa kuona hali fulani ambazo sio nzuri, au umechoshwa na mtu kutokana na tabia yake fulani fulani, yani hali ya kutotaka kuendelea kuona tabia fulani au hali fulani zikiendelea aidha katika jamii au katika familia. Zote hizo ni maana za neno choka au tired of.
Kwa kuangalia kiundani zaidi, tutakwenda kuona tungo au sentensi kadhaa hapo chini, jinsi ambavyo kiunganishi hicho kinatumika ili kupata maarifa kwa upana zaidi na kutumia katika mawasiliano ya kila siku katika lugha ya Kiingereza. Sentensi ya kwanza. The boys are tired of eating boiled eggs. Vijana wamechoka kula mayai ya kuchemsha. The boys are tired of eating boiled eggs. Vijana wamechoka kula mayai ya kuchemsha. Sentensi ya pili. People are tired of living poor life. Watu wamechoka kuishi maisha duni. People are tired of living poor life. Watu wamechoka kuishi maisha duni. Sentensi ya tatu. Her father is tired of Asha's bad habits. Baba yake amechoshwa na tabia mbaya za Asha. Her father is tired of Asha's bad habits. Baba yake amechoshwa na tabia mbaya za Asha. Sentensi ya nne. My uncle is tired of loud speaking habit of my auntie. Mjomba amechoshwa na tabia ya shangazi ya kupayuka payuka. My uncle is tired of loud speaking habit of my auntie. Mjomba amechoshwa na tabia ya shangazi ya kupayuka payuka. Sentensi ya tano. His wife is tired of his habit of back home at night. Mke wake amechoshwa na tabia yake ya kurudi usiku. His wife is tired of his habit of back home at night. Mke wake amechoshwa na tabia yake ya kurudi usiku. Naam, kama bado hujasubscribe basi bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliandikwa subscribe. Naam, ukifuatia na alama ya kengele, ukimaliza na alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejithibitishia kabisa kwamba wewe ni mmojawapo wa wanadarasa katika channel hii kwa kupata video zote zinazorushwa hewani. Ukiwa unaendelea kusubscribe, basi twende moja kwa moja kuangalia kiunganishi kinachofuata. Translate into, tafsiri. Translate into, tafsiri. Ndiyo, tunaposema tafsiri ni kitendo cha kuhamisha maana ya maneno au taarifa kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kwa mfano, kuhamisha maana ya maneno ya Kiingereza kwenda katika Kiswahili, yaani kubadilisha maneno au maelekezo au maandishi au sauti kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili. Hiyo ndio tunasema tafsiri. Naam, Kwa Kiingereza katika kiunganishi chetu tunachojifunza ndio tunasema translate into. Translate into yenye maana ya tafsiri. Ndiyo, kwa kuangalia kwa undani kiunganishi hichi, twende tujifunze kupitia sentensi kadhaa hapo chini. Sentensi ya kwanza, translate this passage into English. Tafsiri habari hii katika lugha ya Kiingereza. Translate this passage into English. Tafsiri habari hii katika lugha ya Kiingereza. Sentensi ya pili, I want to translate this magazine into Swahili. Nataka kutafsiri jarida hili katika Kiswahili. I want to translate this magazine into Swahili. Nataka kutafsiri jarida hili katika Kiswahili. Sentensi ya tatu. My sister translated your message into French. Dada yangu alitafsiri ujumbe wako kwa Kifaransa. My sister translated your message into French. Dada yangu alitafsiri ujumbe wako kwa Kifaransa. Sentensi ya nne. Juma has translated your voice into English. Juma ametafsiri sauti yako katika Kiingereza. Juma has translated your voice into English. Juma ametafsiri sauti yako katika Kiingereza. Sentensi ya tano. I don't want to translate it into Arabic. Sitaki kuitafsiri katika lugha ya Kiarabu. I don't want to translate it into Arabic. Sitaki kuitafsiri katika lugha ya Kiarabu. Na kukumbusha, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na alama ya kengele na kisha ukimalizia alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utapata video zote ambazo zitakuwa zikirushwa hewani. Naam, wakati unafanya hivyo basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo letu hili la leo. Muhtasari au the summary, yani maelezo kwa kifupi sana yanayoelezea fundisho zima au taarifa yote iliyotolewa. Inawezekana katika kitabu au katika sauti audio. Namba 1, tired of, choka. Tired of, choka. Namba 2, translate into, tafsiri. Translate into, tafsiri. Naam, viunganishi hivi vikubwa viwili ndivyo ambavyo vimejaza somo letu lote ambalo tumejifunza. Naam, nikukumbushe tu, usisahau kulike au kudislike. Unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umependa fundisho basi unagonga like, na kama haujapendezwa na fundisho basi usisite, unagonga dislike. Lakini vile vile usisahau kuweka comment zako, kwani ni za muhimu sana.
Comment zako zitafanya uboreshaji au kufanya darasa letu kuwa bora bora zaidi. Lakini vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki, yani kushare kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine ya kijamii, ili na wao waweze kujiunga na darasa hili zuri kabisa la Kiingereza cha Tanzania. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika somo linalokuja.